Somo la 28. Faida ya kulitafakari neno la Mungu. Neno la Mungu lina faida nyingi sana katika maisha yetu, lakini litakuwa na faida kubwa zaidi pale utakapolifanyia kazi. Maana yake ulisikie na kulifanyia kazi. Ukifanya hivyo utaona matokeo makubwa sana katika maisha yako. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake usiku na mchana, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yake yote yaliyoandikwa humo. Maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Yoshua 1 mstari wa 8. Agizo la Mungu kwetu. Neno la Mungu lisiondoke vinywani mwetu, bali tuyatafakari maneno yake mchana na usiku, na tupate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yake yote yaliyoandikwa katika Biblia. Kuna mambo matatu hapo ambayo Mungu ametuagiza tuyafanye. A. Neno la Mungu lisiondoke vinywani mwetu. Hapa ndiyo maana tuna mstari wa wiki ambao tunakuwa tunaukiri mara kwa mara. B. Tutafakari neno la Mungu mchana na usiku. Na C. Tupate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yake yote yaliyoandikwa katika Biblia. Katika hayo maagizo ambayo Mungu ametuagiza, kuna ahadi ambazo ametuahidi iwapo tutayafanya hayo mambo matatu hapo juu. Katika hayo maagizo ambayo Mungu ametuagiza, kuna ahadi ambazo ametuahidi iwapo tutayafanya hayo mambo matatu. Ahadi hizo ni: 1. Ndipo utakapoifanikisha njia yako, na 2, ndipo utakapostawi sana. Haya mambo mawili hayawezi kukutokea kama hutatoa muda wako kulisoma neno la Mungu, kulitafakari na kutenda sawasawa na kilichoandikwa humo. Tumia muda wako mwingi sana kulisoma neno, kulitafakari neno na kutenda sawasawa na neno la Mungu, ndipo utakapoifanikisha njia yako na ndipo utakapostawi sana. Kama hujaifanikisha njia yako na huoni ustawi katika maisha yako, tatizo litakuwa hujafanya hayo mambo matatu ambayo Mungu ametuagiza tuyafanye. Shetani anafahamu kabisa kwamba akiruhusu watoto wa Mungu wakaliweka neno la Mungu kwenye vinywa vyao, wakalitafakari mchana na usiku na kutenda sawasawa na neno la Mungu, watazifanikisha njia zao na watastawi sana. Kwa hiyo hapendi kabisa kuona watu wakistawi sana na kufanikisha njia zao. Ndiyo maana unakuta mtu akitaka kusoma neno la Mungu, shetani anazuia, anamletea huyo mtu usingizi, ama simu inaita au ujumbe unaingia, anaanza kuchat na kadhalika, anaacha kusoma neno.